Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na mengine ambayo hamjayasema, hamjasema yote. Kabla sijayazungumza hayo, naomba nitoe ufafanuzi tu kidogo. Ili chochote nitakachokisema kisije kikatafsiriwa vibaya. Nyie wote mnajua kwamba mimi sina nafasi yoyote ya uongozi wa kiserikali. Sio mjumbe wa mtaa wala kijiji, sio diwani wala mbunge, na kura za urais bado hatuzijui mpaka leo. Kwa sijui kama nilishindwa au nilishinda. Kura hazipo, sijui kama mna taarifa hiyo. Hazipo. Sasa kwa sababu hiyo nitakayoyasema hapa sio maneno yenye uzito wowote. Nitakachosema hapa ndio msimamo wa chama. Unaweza ukalingana na msimamo wa chama, lakini sijatumwa na chama kuja kufanya kunywa kahawa. Kwa la pili, nafikiri mmenialika kwa sababu mnafahamu vile vile kwamba pamoja na kwamba sina nafasi yoyote ya dhamana ya kiserikali, baadhi wamesema nikashauri huko namna ya kutatua matatizo haya. Yaani mimi nimtafute Majaliwa ni mshauri au Mheshimiwa Rais nimtafute mama tukae nikupe ushauri. Sijui kwa sina simu yake, na kama ningekuwa nayo sijui kama atapokea ya kwangu kwa jinsi ambavyo hali imechafuka. Kwa hiyo kwa mnaosema, kwa sababu huo sio wajibu wangu. Sio wajibu wangu. Kodi, serikali inapokuambia toa pesa yako, toa pesa yako kwa sababu mimi ni serikali nakwambia utoe pesa yako, inakutoza kodi. Waite kodi, waite ushuru, waite ada, waite tozo, waite chochote, ni tax. Ni malipo ya nguvu unayodaiwa na mamlaka ya kiserikali. Kwa swala kubwa hapa ni swala la kodi. Sasa watu wanafikiria kwamba masuala ya kodi ni masuala ya wafanyabiashara tu au wafanyakazi tu, na wafanyakazi wanalipishwa kodi nyingi. Utasikia kikokotoo, pay as you earn, skills development, kodi vingi. Swala la kodi linamhusu kila mtu, awe raia asiwe raia, awe mkubwa awe mdogo, awe mke awe. Pili, kwa sababu kodi ni kunyang'anyana pesa, serikali inakunyang'anya pesa, kodi zina maugomvi, au sio? Wapi? Manake ni kwamba wanakuzuia udai haki yako kwenye mahakama. Kwa nchi zinazojitambua zinakuwa na a taxpayers bill of rights, haki za mlipa kodi. Sasa kwa sababu mmesema hapa Mlioyasema, mnachoniambia ni kwamba katika nchi hii sisi walipa kodi hatuna haki, hatuna haki. Wanatuletea chochote wanachokitaka wao na watulazimisha tukilipe au tukifanya. Hatuna taxpayers bill of rights. Ndio maana unafanya biashara ya milioni 100 unaletewa bili ya milioni 500. Biashara ya milioni 100 inazaaje kodi ya milioni 500? Kodi inatakiwa iwe ndogo kuliko mapato yako ya biashara, au sio? Hii Tanzania yetu kodi mnazoletewa kubwa kuliko mapato yenu. Kuna haki hapa?
Hamna haki.
Mfumo wetu wa sheria umewapa mamlaka hao watoza kodi kutoza wanavyotaka. Unaenda bandarini, una invoice yako, una karatasi ya CRDB waliotuma hiyo hela. Ukifika bandarini, TRA wanakuambia hii gari thamani yake ni milioni 20, wewe invoice yako inasema ni ya milioni 10. Hawajali cha invoice, hawajali ushahidi wa hela uliolipa, wanakutoza wanavyotaka kwa sababu hakuna a taxpayers bill of rights. Walipa kodi hatuna haki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.